Of course it's a beautiful day. Karibu katika GetTheInfo. Kikubwa zaidi endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare ili mimi na wewe tuwe vizuri. Leo ni Ijumaa, assalamu alaikum. Naitwa Yusuf Wali. Na kikubwa zaidi ni kufahamishana vile vitu ambavyo mimi na wewe tuvifahamu, lakini kupitia GetTheInfo utapata kufahamu vitu vingi sana. Tuwe wote mwanzo mpaka mwisho. Na leo tuko na Michael Joseph Jackson. Alianza kuonekana katika stage akiwa na umri wa miaka 5, na hapo alikuwa akisapotiwa na kaka yake pamoja na dada zake. Michael Jackson amezaliwa katika familia ya mwanamuziki Jackson 5, na huyu alikuwa ni baba yake, na mara nyingi sana alikuwa akimhamasisha kuweza kufanya mazoezi ya sauti, lakini pia kuwa na ustahimilivu wa pumzi kuweza kustahimili stage katika matamasha tofauti tofauti atakayoyafanya na kufanya maajabu kabisa duniani kote. Back in the days alikuwa katika kundi la watu watano, na kundi hilo lilifahamika kama Jackson 5, na mwaka 1971 Jackson aliondoka katika kundi hilo na akawa kama solo artist. Mwaka 1982 Michael Jackson alitoa albamu yake aliyoipa jina la Thriller, na humo ndani kulikuwa na nyimbo tatu, na hizo nyimbo tatu zilifanya vizuri sana kwa kipindi kile, na zikampelekea Michael Jackson kuwa Mwamerika wa kwanza mweusi kwa nyimbo zake kupigwa katika kituo cha MTV Base. Michael Jackson maisha yake yalikuwa ni ya utata sana kutokana na jinsi lifestyle yake lilivyokuwa, kuweza kujibadilisha badilisha muonekano wake kutoka katika rangi yake nyeusi na kuwa rangi nyeupe, kubadilisha muonekano wake wa pua, rangi na vitu kama hivyo, na kuweza kuweka utata hasa kwa watu ambao wanamzunguka jumuiya nzima, lakini pia utata kwa watu wa habari. Michael Jackson alifanikiwa kuoa mara mbili mwaka 1994 na mwaka 1996. Alifanikiwa kupata watoto watatu. Lakini pia tufahamu kuwa mwaka 1993 Michael Jackson alishtakiwa kwa kosa la udhalilishaji wa mtoto, lakini kosa hilo alikuwa na malalamiko yoyote kutoka kwa watu ambao wanamshtaki, na kosa hilo likawa limetupiliwa mbali. Michael Jackson alizaliwa Agosti 29 mwaka 1958 na kufariki mwaka 2009. By the time alikuwa na miaka 50. Kifo chake kilizua sana utata na kuweka msongamano katika utafutaji wa habari. Kwa mujibu wa madaktari walisema kifo chake kilisababishwa na matumizi makubwa ya dawa na kufanya moyo wake kuweza kustop kwa muda na kuweza kufikia umauti wake. Lakini pia Michael Jackson ni mmoja kati ya wasanii wachache ambao waliwekwa mara mbili katika tuzo za Rock and Roll Fame na ile ya mburudishaji bora wa kipindi chote na kufanya vizuri sana. Hii hapa ni GetTheInfo kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kupitia Cheni TV Online. Lakini kubwa zaidi kama kawaida, endelea kusubscribe, kucomment na kushare ili mimi na wewe tuwe vizuri. Tuendelee kwa wote kwa kipindi kijacho. Kama kawa, nyuma kamera ni Mad Host. Mimi sina la zaidi. Ciao.